Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni wenyeji Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tabora United kutoka kule mkoani Tabora, mchezo ambao umebeba hisia za mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwa leo ni siku ambayo wananchi Dar es Salaam Young Africa wanakabidhiwa kombe lao ambalo wamelipambania ndani ya msimu huu 2023 2024. Hivyo leo ni kilele cha furaha. Leo ni siku ambayo kila mwana Dar es Salaam Young Africa, kila mwananchi, kila kiongozi wa Young Africans, mchezaji, shabiki, wote wana furaha, wanataka kuona namna ambavyo wanakaribisha au wanapokea kombe lao ambalo wameitesekea ndani ya msimu huu. Lakini pia ni kombe la tatu mfululizo kwa misimu mitatu Dar es Salaam Young Africa wakitoa kombe hilo, lakini pia ni kombe la 30 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo. Hivyo Dar es Salaam Young Africa ni mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa misimu mitatu mfululizo. Hivyo leo wanakabidhiwa kombe lao. Hivyo mchezo wa leo unavuta hisia kubwa za mashabiki. Ni mchezo ambao umefanyiwa promotion nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini pia tumeona namna ambavyo helikopta ikizunguka maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam kuendelea kufurahisha au kusherehesha kile ambacho kinaendelea kwa maana ya kupokea mwali wao Dar es Salaam Young Africa, kombe la tatu mfululizo, lakini pia ubingwa ambao wameutesekea katika msimu huu. Lakini pia mchezo wa leo tunaenda kuangalia nyota Stephane Aziz Ki, je, atafunga ili aweze kumpita kwa kiasi kikubwa Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambao wawili hawa wanawania kiatu cha dhahabu, mfungaji bora nani hasa kuibuka mfungaji bora mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka ni michezo miwili pekee imebakiwa, mchezo wa leo lakini pia na mchezo wa tarehe 28. Hivyo nani kuhitimisha msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC akiwa na mabao mengi, ni Stephane Aziz Ki au ni Feisal Salum Abdallah Feitoto? Hivyo Aziz Ki ana kila sababu ya kufunga katika mchezo wa leo ili ampite Feisal Salum Abdallah Feitoto. Feitoto mwenye mabao 16, lakini pia Stephane Aziz Ki mwenye mabao 17 ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo ni mchezo ambao una hisia ya aina yake. Tumeona mabadiliko mengi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa chini ya kocha Miguel Angel Gamondi ambacho kinacheza leo, kwa maana ya kile kikosi ambacho kitaenda kutoa pointi 3 kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kuendelea kusherehesha, maana wananchi Dar es Salaam Young Africa wakifungwa katika mchezo wa leo, basi sherehe haitafana vilivyo. Hivyo ili ifane na sherehe ipendeze, wanatakiwa wapate ushindi, tena sio ushindi tu, ushindi mnono. Na Stephane Aziz Ki akifunga basi utakuwa ni mshindi, utakuwa ni ushindi mtamu kweli kweli, kwa maana watasherekea vitu vingi kwa wakati mmoja. Watasherekea ubingwa wao waliobeba ndani ya misimu mitatu, lakini pia watafurahia kufunga kwa Aziz Ki, lakini pia wataenjoy zaidi kumfunga Tabora United mabao mengi. Hivyo watakuwa na kilele cha furaha wananchi, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, mashabiki ambao wanaipenda timu yao. Lakini pia katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, pia kuna michezo mingine inaendelea. Simba Sports Club ambao wapo kule mkoani Arusha wakimenyana na KMC. Kumbukwe Simba na Azam wapo kwenye nani hasa anaenda kuhitimisha msimu akiwa nafasi ya pili, ni Simba au ni Azam? Kila mtu ana pointi sawa, kwa maana ya pointi 63, ya Azam akiwa nafasi ya pili, Simba Sports Club akiwa nafasi ya tatu. Lakini pia michezo yote miwili inafuatiliwa kwa ukaribu, hasa nani hasa kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao na kuweza kukata tiketi moja kwa moja. Hivyo Simba Sports Club wana kazi ya kufanya kule mkoani Arusha na Azam FC nao wana kazi ya kufanya hii leo. Hivyo michezo yote ni muhimu sana, lakini pia ishu nzima ni pale katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo leo Dar es Salaam Young Africa wanapewa mwali wao, wanapewa ubingwa wao ambao wameutesekea kwa msimu mzima. Msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wanaenda kuweka historia nyingine, lakini pia ni mchezo ambao utatazamwa sana Tanzania, kwa maana walio wengi hasa wanatamani waone sherehe, wanatamani waone namna ambavyo Dar es Salaam Young Africa atakabidhiwa kombe lao, lakini pia na sherehe zote za ushereheshaji. Tumeona namna ambavyo wasanii wameperform, lakini pia tutaona wasanii wengi wakiendelea kutumbuiza katika dimba la Benjamin Mkapa, lengo likiwa ni kuhakikisha wale wote waliojitokeza katika dimba hili basi wanapata furaha iliyo tukufu, kwa maana furaha ambayo ni safi kwelikweli, ili waweze Kuendeleza na mambo yote yawe sawa sawa. Nini maoni yako kwa kile ambacho umekitazama, lakini pia kile ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa? Kubwa zaidi ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tabora United, lakini pia nini hasa unakiona kikitokea mwishoni mwa msimu huu? Je, ni Simba kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika au ni Azam? Hawa wote wanachuana katika nafasi kugombania ile nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Lakini pia kwa upande mwingine ni Ley Matampi na Djigui Diarra katika nani hasa kuibuka golikipa bora wa msimu. Lakini kwa upande mwingine ni Feisal Salum Abdallah Feitoto wanaowania kiatu cha dhahabu. Lakini pia kuna vita nyingine ya kushuka daraja, Mashujaa, Geita Gold, Mtibwa wanapambana kweli kweli kuhakikisha timu hizo zinatoka kwenye hatihati ya kushuka daraja. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe yale mengi na matukio yote ambayo yatakuwa yakitokea.